Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mmoja kati ya wadau wa entertainment industry hapa Tanzania, huyu hapa anaitwa Mada Boss kutoka TikTok, ameamua kutia neno kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni, hususan kumuhusu mwanadada ZUCHU na Diamond Platnumz, sana sana kwenye sakata la kipindi ambacho kinaruka Netflix ambacho kinakwenda kwa jina la Young Rich and Famous Africa, ambapo humo ndani bwana kumekuwepo na matukio mengi sana ambayo yameonekana wazi kabisa ni ya kumkera ZUCHU, kumtia aibu, kumdhalilisha kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba tunafahamu, kila mtu anafahamu kabisa hapa Tanzania kwamba ZUCHU na Diamond wapo katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu tu sasa hivi zaidi ya miaka 3. Lakini pia kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba katika show hiyo ya Netflix ni kwamba Diamond amerudia makosa ambayo alishawahi kuyafanya hapo awali ambayo yalimkwaza sana ZUCHU, na this time around ni kwamba Diamond amerudia tena kwenda kumbusu Fantana, lakini kubwa zaidi ni kwamba amemkana ZUCHU mbele ya Fantana kwamba ZUCHU sio mpenzi wake bali ni mfanyakazi wake au msanii wake katika lebo ya WCB, kitu ambacho kimefanya mpaka sasa hivi ZUCHU anazidi kukasirika. Maana tunakumbuka kwamba alimblock Diamond, lakini sasa hivi ametoa mpaka ameunfollow almost watu wote, amebakisha watu wanne tu. Kwa hiyo mpaka Diamond na familia yake nzima wote wamekuwa unfollowed na ZUCHU. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba ZUCHU bwana bado ana makasiriko, ana ghadhabu hususan kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni kumuhusu yeye na vitendo ambavyo Diamond amekuwa akivifanya kwake kwa namna moja au nyingine. So watu wengi sana wametoa maoni yao, lakini huyu hapa pia nataka nikusikilizishe hapa, umsikilize huyu Madam Boss kutoka TikTok alichokizungumza kuhusiana na sakata hilo la bibi Zuhura baada ya kuonekana kwamba wazi Zuhura bwana anafanyiwa mazito kwelikweli na Diamond Platnumz, amekuwa akikanwa na pia vile vile Diamond amekuwa akifanya vitendo ambavyo vinaonekana kwa namna moja au nyingine ni kama vile vitendo vya kisaliti kwa mpenzi wake huyo ZUCHU. Lakini Diamond mwenyewe tunafahamu kwamba alisisitiza wadau kwamba ule ni mchezo tu kama michezo mingine huko Tanzania kama vile Jua Kali. Kwa hiyo hata kule napo pia kinachoonekana Netflix watu wasichanganye na maisha yake binafsi anayoishi. So msikilize hapa Madam Boss alichokisema, then tuangalie maoni na baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na habari hiyo.
Hii kipindi ambacho kinaonyeshwa kwenye Netflix cha Young Rich. Guys, mimi nataka nizungumzie kwa upande wa msanii wetu. Jamani, huyu dada she deserve better. ZUCHU ana deserve zaidi, kwa sababu ZUCHU ni msanii ambaye kwanza kabisa tukiacha na kila kitu, yule dada anatengeneza pesa. Yule dada yaani yeye ndo amekuwa ameinua WCB. Tukubali tukatae. Basi kama mnajua kwamba unajua wewe mwanaume kwamba that woman sio girlfriend wako, iseme public and sisi tujue. Lakini ZUCHU kila siku yuko open kuhusu na mahusiano yake. Lakini kwa nini kwa mwanaume inakuwa ni ngumu? Inafika mpaka hatua kwenye hicho kipindi unasema kabisa kwamba eti mimi yule ni msanii wangu. Msanii wako? Msanii wako hao? Na unakuja kwenye media tena unasema kwamba eti yale ni maigizo, msinichanganye na maisha halisi. Ile ni reality show. Ndio maana Zari yuko pale na mume wake, ndio maana wale kina Ani wanazungumzia maisha halisi ya ndoa zao, kwa sababu ni reality show. Wewe tena unaenda pale, upo tena na msichana yule yule ambaye ni msichana ambaye alimfanya akaumia ZUCHU kipindi cha kwanza kwenye yao maigizo yenu, sio reality yenu. Lakini tena this second time umekuwa naye tena yule yule, na anakuuliza kwamba eti yule pale ni girlfriend wako, na eti ni msanii wangu. Sidhani kama yule msichana ana deserve hivi vitu. ZUCHU ana mchango mkubwa sana WCB. So kama unaamua kuwa msanii wako, tuambie na sisi Watanzania tujue kama ni msanii wako. Lakini dada wa watu yeye yuko open na mahusiano yake, ila wewe kila siku ni kumficha. Na nataka niambie kitu kimoja, kitu ambacho kinafanya Diamond anashindwa kusema ni kwa sababu ZUCHU anaitengeneza WCB sasa hivi. Huwezi ukaitaja WCB bila kumtaja ZUCHU. Yaani sasa hivi ukimtoa ZUCHU kwenye ile lebo, Ndio maana yule baba anashindwa kusema kile ambacho, kwa sababu tunakumbuka alivyoachana na Zari he was open, au alivyokuwa na Zari he was open kwamba yuko na Zari, alivyokuwa na Wema he was open, alivyokuwa na Tanasha he was open. Why Zuchu? Sisi kama ambao ni wanawake tuna feel the pain, hata kama hatosema kwa loudly akasikika, lakini she don't deserve all of that kabisa. Yani mimi sijui, yani I feel bad for her kabisa, na nina hope one day Zuchu one day atachoka na hizo drama, ata move on kwa sababu kipaji anacho and we love her so much. Narudia, Zuchu hastahili hivyo. Thamani ya Zuchu ni kubwa kuliko hizo drama ambazo unamfanyia. Hii kipindi ambacho kinaonyesha kwenye Netflix cha Young Rich, guys, mi nataka nizungumzie kwa upande wa msanii wetu. Jamani, huyu dada she deserve better. Zuchu ana deserve zaidi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo na bidada amezungumza hicho alichokisema. Sasa hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu bidada alichokisema ni kwamba wazi kabisa kwamba yeye hapendezwi. Imeonyesha hivyo kwamba kwa mujibu wa maneno ambayo ameyazungumza, imeonyesha wazi kwamba yeye hapendezwi na kile ambacho Zuchu anachofanyiwa, ni kama vile anakuwa disrespected na anastahili kufanyiwa mambo mema na bora zaidi, kwa sababu pia vile vile ndo msanii ambaye ni lucrative zaidi pale WCB, yani ndiye msanii ambaye anatengeneza fedha katika lebo ile ya WCB. Hakuna msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kama Zuchu pale ukiachana na Diamond mwenyewe, na Diamond anajua hilo. Kwa hivyo basi hata ku break up na Zuchu au kuweka bayana kwamba yeye na Zuchu hawawezi kuwa wapenzi au hataki kuwa na mpenzi kama yeye, na inakuwa ni ngumu, lakini ndo hivyo tena, mambo ndivyo hivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa vitendo ambavyo anavyovifanya Diamond ni kwamba anawachanganya watu, hususan vile vile ni kwamba anamuumiza Zuchu, kwa sababu ile Young Rich and Famous Africa ile bwana ni reality TV show, kwa sababu wahusika wote mule ndani wanazungumza maisha yao halisi, lakini Diamond yeye anafanya kama anaigiza jambo ambalo watu wanaona kabisa kwamba yuko real. So hapa kuna maoni, kuna mtu anasema bwana Zuchu ameinunua WCB. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba shida Diamond kwamba ana mambo mengi sana, anaona aibu kusema na kisha anaona aibu kusema kwamba Zuchu ni mpenzi wake. Kifupi ni kwamba Diamond amemchoka Zuchu, ila hawezi kuweka bayana. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, ni kweli kabisa kwamba kuna mtu hapa ameandika kwamba inatakiwa afanye maamuzi magumu ajitambue, maana ni kama analazimisha mambo I say. Kuna mtu ameandika hivyo. So comment ni nyingi, lakini hizo ni baadhi. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.